Amen. Mnajua nyinyi mnaweka mapasta mahali pabaya sana. Eh? Manake ukionekana mtoto wako asomi, ninaambiwa mimi ndio ninafundisha watu itikadi kali. Na hapa sijawahi kuambia mtu mtoto wake asisome. Amen. Kwa hivyo ukiwa mtoto wako asomi na unajua hauna karo, amen, na umeshindwa kuja kunieleza, nenda kwa mzee wa mtaa useme mimi nilishindwa na karo. Kwa hivyo ukiona mtoto wangu asomi, ujue nilikimbiwa na mzee, na mimi ndo ni baba, mimi ndo ni mama. Tu unajifanya kichwa ngumu na hujui chochote. Amen.
Amen.
Alafu mnakataa wanaume na wanafundisha watoto. Ikiwa mtoto umeshindwa kukaa na yeye, mregeshe kwa babake. Mnakimbilia kushtaki watu na mliwaacha. Ulipoambiwa utulie, hukutulia. Unasema unampeleka kwa ofisi wa waitwaje? Mama Sauti. Ukifika kule ukishauriwa na Mama Sauti, unakataa ushauri huo. Sijui kwa children home. Amen. Hii nitaiongelea kwa sababu ni ya umuhimu kwangu. Mimi sitaki kuenda Shakahola. Sitaki kufananishwa na Shakahola. Amen. Mimi huwa na support sana watu ambao wanasoma, na kuna watoto wengi nimewasaidia katika kusoma. Sasa ukiniambia ya kwamba hapa kuna itikadi kali sijui nini, mimi hapa sijawahi sikia na sijawahi ona. Amen. Upeleke mtoto wako wapi? Shule. Ikiwa hauna school fees, nenda kwa chifu. Asiranderande kama umeshindwa hajapata sponsor, na kama umeshindwa kuniletea kuja kunielezea. Amen. Amen. Kama unajua mtoto huwezi, haya ukienda huko kwa children home useme mimi nataka mtoto wangu afundishwe na babake, lakini babake simtaki. Na ila kushangaa ulimtaka mpaka ukazaa na yeye. Sasa hiyo ndio unajifanya unamchukia, ulikuwa unampenda aje? Kuna mwanaume mwingine amekudanganya, si ndio? Umedanganywa na mwanaume mwingine. Wewe unajua mtu ambaye anakwambia ati sitaki kumuona kabisa. Wakati ulikuwa unamuona umemweka juu. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ni kitu gani kilichokufanya unania hapo? Unauze siku zote mpaka ukazalishwa watoto wote. Unajua afadhali mara 10 washirika waende, lakini nibaki na ukweli. Unaweka mambo mengi, sijui Mungu wangu atanipigania. Ni sawa, Mungu atakupigania, lakini matendo yako yakoje? Kwani sisi hatupiganiwi na Mungu? Mbona sasa hivi mlikuwa mnashangilia sana shangwe? Amen. Mtoto akiombewa, amen, haimaanishi kwamba huwezi kumpeleka hospitali. Si umetanguliza maombi? Si daktari akienda kimtibu, kwani ni daktari anaponya ama ni Mungu? Si anatumia ujuzi wake aliofundishwa. Na si huku kunako kuna maombi yanaendelea. Shida iko wapi? Unashangaa hutaki kupeleka watoto hospitali, ulizalia hospitali. Hauna kitabu cha kliniki. Wewe si mama wa zamani, wale wa mama wa zamani ambao walikuwa wapeleka hawa hapa wewe hujazalia nani? Kuna wale ambao walizalia nyumbani. Hakuna wale wa mama ambao walikuwa wanazalia nyumbani hapa. Yule mama alizalia, wewe acha kurukaruka unajifanya kijana. Hiyo ni zamani. Tunaongelea mambo ya zamani. Na wakati wa saa hii unatakikana uwe na kitabu. Ukizalia nyumbani unaenda kusumbuliwa na madaktari. Si ni kweli? Mpaka uwe na nini? Na kadi. Kwa sababu ile kadi ndio inapatikana baadhi ya mtoto. Haleluya. Na ukikosa baadhi ya mtoto, huyu mtoto atakuja kumhangaisha wakati anatafuta nini? ID. Haleluya. Kwa hivyo hili jambo mulitilie maanani ninapowaambia. Tunaelewana? Amen. Mtoto wako akigonjeka ni sawa. Pigia pasta wako simu, mwambie baba hali yake huyu mtoto akiona ameamuka hivyo peleka wapi?
Hospitali.
Na mimi huku namuombea. Haleluya. Usituletee shida hapa. Hatutaki shida bana. Tafadhali. Makanisa yanawindwa. Na kitu kilichotokea ilifanya mambo mengi yakainuka. DCI wanazunguka. Haleluya. Amen. Na mambo ya makesi ya makanisa bado yanaendelea. Na unajua hii kanisa yetu tuna maadui wengi. Amen. Hapa tuna maadui kibao. Wengine hata ni maripota na wako hapa. Amen. Kwa hivyo tujichunge. Haleluya. Tujichunge. Na mtu akiaga anaenda kanisani aje kanisani. Sura unaaga unaenda kanisani unapitia njia zako. Alafu unafika kanisani ukipatikana na jambo unasema ninashiriki Jerusalem. Unampatia mpasta wako shida. Na mimi sijui hiyo mahali umetembea sijui umetoka wapi. Unajua kanisani sisi tunalaumiwa mapasta, lakini sisi washirika tunapokea washirika tu, lakini tunapokea washirika wa kila aina ya tabia mbalimbali. Amen. Sasa wewe unapokea, lakini lawama ikitokezea ni pasta. Na pengine huyo pasta maskini wa Mungu hajui lolote. Kazi yake ni kuja akapokea watu na kuwaombea, na wanajua wanarudi nyumbani, kumbe wana mambo yao. Kwa hivyo ukiwa umekuja hapa, ujue umekuja kanisani. Haleluya. Mheshimu kanisa, kwa sababu katiba yetu ya Kenya ilipia uhuru wa kuabudu, lakini tusiutumie vibaya. Amen. Haleluya. Maanake saa zingine tunaweza laumu serikali, lakini serikali inafanya kazi yake, kwa sababu hiyo kazi yake ni kazi ya kuchunguza vitu ambavyo haviendendi sawa na maadili. Tunaelewana? Eh. Kuna mzee wa mtaa, kuna chairman, sijui kuna nani village, sijui wale wote wanafanya kazi zao. Haleluya. Na ndio maana ukilemewa unakutana na wao. So tafadhali, hii Jerusalem ya kutulia moyo, sisi hatuna itikadi kali. Sisi tunafundisha vile Mungu anavyotuongoza. Haleluya. Na serikali inayo ifanye kazi yake. Sio mnanipigia makofi vizuri hapa, alafu mkitoka hapo mwanze nani hapa. Umesikia leo, umesikia leo nini? Si mimi ndo nimeongea. Nisengenye mbele ya hapa sasa, nisengenye mbele yangu. Acha kutoka hapa alafu unajifanya unaenda kubadilisha topic. Kwani unafikiri kama ingekuwa nchi ya Kenya haina amani, unafikiri ungekuwa hivi wewe? Tushukuru vile ambavyo tuna rais, tushukuru vile ambavyo tuna polisi wetu wana. Unafikiri nchi zingine watu wana, ulisikia vile ambavyo nchi zingine watu wanakufa kwa sababu watu hakuna amani. Lakini hapa tuna amani nchi yetu. Kwa hivyo ni lazima tufuate sheria. Hata kama tu viongozi wa dini lazima tufuate sheria. Haleluya. Eh. Unajua kuna watu wanajifanya wameinuliwa sana mpaka wanakosewa. Hata Yesu mwenyewe. Unakumbuka Yesu, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba Yesu aliuliza Petro, alimuuliza Petro, hapa watu wanapokea kodi ya wageni ama ya vipi? Akasema ya wageni. Na alikuwa amekuja kuitishwa nini? Pesa, shekeli. Na kwa sababu Yesu wakati ule, unajua Yesu yeye ni mtu anakwambia fedha na dhahabu ni mali yake. Na alijua hazina mahali Mungu iko ameimwekea. Sifikiri Yesu hakuwa na pesa. Yesu ana mfuko mpaka kwa masamaki. Aliwamtuma Petro akamwambia nenda ukatupe ndoano. Utachukua utashika samaki, toa shekeli hapo. Angalia Yesu ana benki mpaka kwa Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda akatolewa kweli samaki na akatoa shekeli na akaenda akalipa. Kwa sababu hakutaka kukosoa serikali, hakutaka kukosoa ile sheria ambayo inaendelea. Wajua kuna sheria ya Mungu na kuna sheria za dunia. Tunaelewana? Kwa hivyo ukifika mahali tekeleza yale ambayo unaambiwa ufanye. Na ndio maana Yesu akashika sarafa. Alafu wewe unajifanya unaamini sana. Eh? Yaani wewe unaamini mpaka unakosoa Yesu bila alisema. Ati mtoto wangu aende hospitali.
Na wewe ukigonjeka unapelekwa ICU. Eh? Haleluya. Mimi sipendi hii. Kama utakasirishwa na hii, heri utoke. Usiniweke mahali pabaya kwa sababu ya imani zako potofu. Eh? Eh, hata kama nalindwa na Mungu, lakini mambo mengine lazima tuepukane nayo. Eh? Wajua wewe si wewe utawekwa ndani, mimi ndio nitawekwa ndani. Sasa wewe ulikuwa unajifanya utanipigia simu nikiwa polisi. Watoto wasome. Haleluya. Watoto fanye nini? Ukiwa mtoto wako hana school fees, tafuta msaada mahali. Kama na uwezo wa kukusaidia, nitakusaidia pale mahali naweza. Kama sina uwezo, kajiandikishe huko, uwe na barua ya kwamba mtoto wako alishinda kwa sababu hauna mtu wa kukusaidia. Serikali itajua vile itaweza kukusaidia. Amen. Unaelewana? Eh. Na ukiwa umefikisha miaka 18, kama una ID, fanya bidii, utafute ID. Usiishi kama ambaye wewe ni mkimbizi. Tafuta nini? ID. Haleluya. Eh, mtafute ID. Nyinyi mabinti, sasa hivi huwezi kupata kazi mahali bila ID. Ni mambo wa waizi ni wengi. Ukitaka kupata kazi mahali uwe na uaminifu, unaulizwa ID. Na huwezi kupata NHIF bila ID. Na ni vizuri wa mama, si kwamba mimi nawahubiria vibaya, na ni vizuri wa mama kuwa na bidii kupata kadi zenu za NHIF. Kwamba mtoto wako akigonjeka kidogo, kama huna kitu, ile NHIF inaweza kukusaidia. Unaelewana? Amen. Eh. Tusihubiri mahubiri ya upotofu. Yesu alishika sarafa. Wachana na hao manabii wengine hao wanaokutabiria uongo. Kuna imani ya kusema jambo na inatendeka. Amen. Haleluya. Haimaanishi Yesu hakuambia watu wasiwe na imani. Alisema cha Kaisari mpatie na cha Mungu mpatie chake. Kwa hivyo tusigeuze maandiko na mambo mengine, imani zako za kipumbavu pumbavu ambazo hazina msingi. Na ukigonjeka unatafuta msaada mahali. Una imani na ukilala na njaa unasema nisaidie na kibakuli. Sipendi mimi. Wacha kafanyike kwa makanisa mengine. Wewe nione kwamba mimi si pastor. Nenda kwa yule ambaye unaona wewe ni pastor. Kwa nini Yesu hakukosoa sana serikali? Yeye alisema mimi ninawaambia watu ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ukija hapa tunakuhubiria mambo ya ufalme wa mbinguni. Ikiwapo kama kuna nguvu za giza, ufalme wa mbingu utakusaidia. Iwapo kuna maroho ya mapepo, ufalme wa Mungu utakusaidia. Unaelewana? Eh? Kwa hivyo kwa watoto wako hawasomi, unabidi ufanye bidii watoto wako wafanye nini? Wasome. Kama ni jibabaru, yani jibabas, hilo serikali linaeleweka. Unasikia? Hilo ni jibabas linaweza fanya kazi ya jua kali. Serikali inamuelewa. Lakini katoto kadogo asipokuwa na hatia, serikali inaweza mchukulia hatua. Ambaye ni under age kuanzia 17 kushuka chini. Unaelewana? Wale 17 kushuka chini bado wale ni watu wa serikali. Haleluya. Amen. Na ndio maana unaulizwa uko na miaka mingapi. So binti, kama huna ID, fanya bidii upate ID. Kama haujui njia ya kupata ID, unaweza anza kwa mzee wa mtaa. Ukaenda na mzazi wako pale, ukaenda ukajieleza. Eh? Mzee wa mtaa atakupatia direction. Ukifika kwa chifu utajieleza na atakuandikishia. Ukipata waiting card, inaitwa waiting, yani kitu cha kungojea.
Haleluya. Wewe utafanya mambo yako na utakuwa na ID na utahesabika kuwa Mkenya. Na ikifika wakati wa kupiga kura utapiga kura kama wengine. Amen. So unalilia mbunge wako, hata badali afadhali nani mtu fulani. Na wewe mwenyewe hujapiga kura, ni kura yako ni ya mdomo tu. Alikuwa atapita na mdomo. Amen. Kwa hivyo subiri siasa, lakini ni vitu ambavyo makanisa yanachunguzwa sana sana. Saa zingine pasta si mbaya, lakini akapata washirika wabaya wakamweka mahali pabaya. Kwa hivyo mimi nakwambia hii na uisikie. Wewe kuwa na masikio ya mbuzi, na kwamba unapigia mbuzi gitaa. Mimi sitakupigia gitaa na kuwashia moto, nikuone kama hautacheza hapo kwa huo moto. Unafikiri nitakubembeleza? Ukiniletea za kuleta, nikijua mtoto wako mimi ndio nitamshtaki sasa, kuliko mimi nije nishtakiwe kuhusu hao watoto. Amen. Sawa, sisi tuna imani kwamba nikikuombea Mungu atakufungulia njia, watoto wako watasoma, lakini uache roho za kiburi, maana mtu aliye na roho ya kiburi Mungu kumbariki ni ngumu sana. Sasa watu wengi sana, mambo yenu tunakuwa na viburi, ndio maana tubarikiwe. Angalia mpaka Yesu yeye hakuwa na kiburi na Mungu wake, alimwambia, alimtuma Petro, nenda ukachukue ndoano na ukarushe huko na ulete shekeli ulipe hao watu. Anapeana na pin namba yake, kumbe benki yake iko kwa samaki. Usiweke roho ya kwamba maisha ni magumu. Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hata huko ufike 500 tutakula tu. Si hata tomato saa hii moja ni shilingi 20 na tunanunua tu. Eh? Eh? Haleluya. Eh? Silalamikie Ruto sana. Amen. Kila mahali maisha yamepanda. Amen. Nijijize titi, tufanye bidii na tumwambie Mungu wetu zile ahadi ulizotuahidi sisi tunaokuamini ziko wapi? Na ukiwa Mungu mwaminifu atakushukishia, hautakosa chakula. Ukipata kazi utafanya. Haleluya. Na pesa inaingia. Uliambiwa wavivu wanaolala watakula. Haya. Asifiwe sana Yesu. Nadhani nimeeleweka. Nimeeleweka hiyo kabisa. Kwa hivyo tumekubaliana. Eh? Eh. Nimesema watoto wafanye nini? Tena ikiwa ni mgonjwa na unaona mtoto wako hawezi kabisa, aende wapi? Si yeye peke yake, hata wewe. Ninakuombea, si kwamba sikuombei. Ninakuombea. Lakini angaa uwe na kadi yoyote ambayo huwezi jua kesho yako. Makanisa yanawinda mtoto wako na sitakubali uingize kwa hiyo moto. Hata kama ninajua Mungu wangu yuko pamoja na mimi, lakini mambo mengine tusijitakie. Unaelewana? Maana kuna mama mmoja jana alikuwa atuletee kisirani. Ndio maana nimeongea hiyo. Haleluya. Mama mmoja alikuwa atuletee kisirani na sitanyamazia. Hata kama uko hapa usikie, sikulipenda hilo jambo. Sasa useme neema inatosha, neema inatosha ni sawa. Kwani nani alikwambia neema haitoshi? Wewe fikiri wewe vipi baba? Amen. Unatuambia neema inatosha, alafu hapo serikali inakuja kukwambia watoto unawatesa na njaa. Watoto hawaendi shule. Inaonekana kanisa ndio watu wanaambia watu waranderande. Haleluya. Haleluya. Amen. Hata wale walio hapa wanasoma. Shule zikifunguliwa huwaoni. Amen. Hakuna mtu ambaye hasomi hapa. Wale ambao hawasomi ni wale ambao wamehitimu na wana ID zao. Wengine wamemaliza mashule. Utamwambia aende tu shule tena na ashamaliza shule. Sasa wewe unashindana na mtu ambaye amemaliza shule. Hata wewe mama kama unatamani kusoma nenda Ngubani. Amen. Madam itabidi tufungue shule ya Ngubani. Hawa mama warudi shule ni kama nani, maana wanataka. Amen.
Sasa usione mtoto ajui kuandika na wewe unataka aseme nimfundishe alafu aje aniache. Wapi? Hiyo ni imani potofu. Kama unakuja kuachwa, kama uliachwa na uliyesoma naye, uliachwa uliyekaa na rafiki yako, ukaachwa uliokuja huko Mombasa akakwambia nakupenda, ukaachwa mpaka. Unajua mimi sitaki kupendwa na wanadamu, nataka nipendwe na Mungu kwa sababu ya kuongea ukweli. Alafu maandiko inasema ya kwamba hata ukichukiwa na watu inakufanya mpaka uinuliwe na Mungu. Kama vile Yesu alivyochukiwa na watu wengine. Sitaki unipende, penda neno. Na sitaki unisifu, sifu Mungu. Unaelewana? Mimi sitaki sifa yoyote ya mwanadamu. Haleluya. Nataka kumsifu Mungu. Maana Mungu ndo alikuwa na sababu ya kukuleta hapa na vile ulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri mimi nimegharamika kukuweka vile ulivyo leo? Nani aligharamika? Mimi napeana uhai wa mtu. Amen. Kwa hivyo tuelewaneni. Tuelewane? Tuelewane. Hata mimi nawatetea hata wale mapasta wengine. Wale ambao hawana hatia, hawajafundisha watu vibaya. Alafu washirika wenyewe ndio wao shingo ngumu, wanaingiza mapasta kwa mahali pabaya. Pasta hana shida, pasta aliitwa na kuna haki ya kuhubiri Injili. Lakini washirika wenyewe ndio wanabeba imani potofu kinyume na kile anachofundisha. Kwa hivyo ukifundishwa maandiko unafaa uelewe. Usielewe kivingine. Ukasema dawa ni haramu. Ukasema sijui nini ni haramu. Amen. Tafadhali tuheshimiane. Wacha serikali ifanye kazi yake na sisi nasi tufanye kazi yake. Kwa hivyo cha Mungu kiwe kwa Mungu na cha Kaisari kiwe cha Kaisari. Viongozi wa dini waendelee kuelimisha watu mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe si unafundisha mtoto wako awe daktari. Hapo ukimuuliza, sasa ukiuliza mtoto anakuambia nataka kuwa nani? Sasa unataka aje atibu nani mtoto wako? Kama unasema neema inatosha. Hakuna mwanadamu anayeomba magonjwa. Nani anaomba magonjwa? Amen. Kile ni kitu cha dharura. Amen. Haleluya. Ni kitu cha dharura kile. Imepatikana ghafla. Na mbona unameza mapainkiller? Na unasema unataka kwenda hospitali. Kichwa kinauma mbio kwa Panadol. Hiyo ni nini? Asifiwe sana. Natulia vizuri kama unasema baba, umesikia. Amen. Uelimike kwa hilo. Amen. Wacha hiyo neema ya Mungu ikatoshe mpaka mwili wako ukawe sawa, usiwe wa madawa tena, usiwe wa hospitalini tena kwa sababu ya uzima. Amen. Alafu kingine, imani yako wewe ni tofauti na imani ya mtoto wako. Kwa sababu imani ya mtoto wako ni wewe unaibeba. Lakini ukiona mtoto wako amegonjeka sana na amezidiwa, wewe utakosa breakthrough ya maombi. Sasa ukiambia pastor nisaidie, pia wewe nawe upeleke mtoto wapi? Amen. Kwa hivyo hiyo lazima niifunze. Hata kama utasema sijui nini, wewe sema yale utasema. Lakini sisi tunaamini Yesu Kristo ni muweza wa yote. Haleluya. Jerusalem inaheshimu Mungu sana. Na tunaheshimu sheria pia. Na tunaheshimu wakubwa na wadogo. Tunaheshimu kila mmoja aliye na kazi yake. Tuheshimu polisi kazi yake, tuheshimu chifu kazi yake, tuheshimu mzee wa mtaa kazi yake, tuheshimu chama kazi yake. Haleluya. Amen. Mzee wa nyumba kumi ndio anaitwa mzee wa mtaa. Haya basi. Nadhani tumeeleweka. Amen. Haya. Masaa yako, lakini kulingana vile nakuona na umekaa kunyauka nyauka kwa sababu vile nimekwambia ukweli. Wacha hao watoto wa Sunday school waje kuchekesha kidogo alafu tu.
Wale Sunday school walikuwa na mapema wakuchekesha kidogo, uone mtoto wako akirukaruka, ndio uonekane kwamba maombi yanafanya kazi na kigonjeka unafaa umpeleke wapi? Eh. Wana uniform zao? Wewe nakwambia ni jeshi. Haya. Ah, wakati mnabadilisha nguo, wacha kwaya nayo ituimbie. Hata kama hao wa kwaya nao wako hapo ndani, alikuwa watopeleka watoto wao shule, uimbe ukiwa unalia. Uimbe ukiwa una huzuni. Eh. Kwa sababu nimekwambia ukweli. Ah, chukua nini? Wakati watoto